Waziri wa Leba Alfred Mutua amewahimiza vijana kutoka kaunti ya Garissa kubadilisha mtazamo wao. Hii ni kuhusu taaluma ya ujuzi iwapo wanatazamia kufanikiwa maishani. Na katika taarifa nyingine, washukiwa wawili wamefikishwa mahakamani. Hii ni baada ya kuiba mtoto huko Kapsabet. Tumpate mwanahabari somo wangu Frido Kachi na taarifa hiyo kwa kina.
Waziri wa Leba amesema serikali imefanikiwa kupata nafasi zaidi ya 2,000 za ajira kwa vijana kutoka kaunti ya Garissa, vijana wakitakiwa kujiandikisha katika nafasi za kazi za kutumia ujuzi wa kitaalam katika nchi za nje.
Nimeona, nimezunguka nikaona kuna kazi ina tofauti. And people have been hired today for many skills. Over 2,000 people will get jobs from this area to go overseas. Madereva.
Akizungumza katika chuo kikuu cha Garissa wakati wa maonyesho ya ajira ya mwaka 2025, Waziri Mutua alisema kuwa wakati serikali imejizatiti kutatua kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira nchini, vijana katika eneo hilo lazima wawe tayari kujitosa mafunzoni.
Today, if you are a young person in this country of Kenya, na umesoma degree ya bachelor's ya philosophy, ya hii na hii na hii, ya journalism nini, kupata kazi duniani ni ngumu. Lakini ukiwa plumber, Australia will even make you a resident and a citizen.
Katika kaunti ya Nandi, eneo la Kapsabet, washukiwa wawili wanaohusishwa na kuiba mtoto wa miezi 7 wanatarajiwa kufikishwa mahakamani baada ya maafisa wa upelelezi kuwatia mbaroni. Washukiwa walikuwa wamekodi nyumba na kuwa majirani wa wazazi wa mtoto huyo, wakifanya kibarua cha kuchuma majani katika kijiji cha Kamatalangui mjini Kapsabet kabla ya kutoweka na mtoto huyo.
We suspect ya kwamba they are involved in child trafficking, kwa sababu huyu mama alikuwa anaishi kwa plot moja na mama ya huyu mtoto, na alikuwa amezoea na mama ya mtoto, na mtoto pia alikuwa amemzoea, na aliishi hapo for only one month. Baada ya kuachieve target yake ya kuiba mtoto akapotea, na hakujua kwamba you can run but you cannot hide.
Familia ya mtoto huyo ilishindwa kuficha furaha baada ya kumpata, huku wazazi wakielezea masaibu waliokuwa wakipitia wakiendelea kumtafuta.
Hisi furaha sana venye nimempata. Venye alipotea, nilimwambia mama anichunge kidogo niende nifue mtoni. Kurudi kutoka mtoni hayuko, ameenda na mtoto.
Bunge la kaunti ya Kisii linapanga kuweka faini ya kukabiliana na utupaji ovyo wa taka. Watakaokamatwa watalazimika kulipa faini ya shilingi 20,000, shilingi 10,000 na shilingi 3,000 kwa mshtakiwa wa kwanza, pili na watatu. Kulingana na mwakilishi wa bunge la kaunti Lilian Gol, faini hiyo itarejesha hadhi ya kaunti hiyo. Frida Okachi, NTV.
Ekemo nkere keria kwabori naki.